Kwenda kufanya tathmini ya timu nzima. Tathmini ya timu kwa maana ya kuangalia kwa huu mzunguko wa kwanza kwa michezo ambayo tumecheza mpaka sasa hivi, kama kuna shida, shida iko mahala gani? Kama kuna mahala pa kuimprove ni mahala gani? Pale ambako viongozi wataona kwa nafasi ya kuimprove kwa wakati ambao tuko nao, wataenda kuimprove. Mimi naamini tuna nafasi ya kufanya vizuri bado msimu huu, lakini kuna tathmini inabidi ifanyike kwa ajili ya kurekebisha baadhi ya vitu kwenye timu. Zada kufanya maamuzi. Lakini tuwape nafasi viongozi wakafanya tathmini. Mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaweza kuangalia na akatoa maoni yake, na viongozi pia wanaangalia, watakuwa na nafasi ya kufanya maamuzi. Uzuri wanachama hawa walipiga kura wakachagua viongozi kwa ajili ya kufanya maamuzi. Kama kuna shida mahala ambako natakiwa ifanyiwe maamuzi, mimi naamini viongozi watarespond haraka. Hii si kawaida ya Yanga kupata sare tatu mfululizo kwenye ligi, si kawaida yani.
Na ukisema muda wa kipindi kibaki
Yes. Na hata wachezaji uliona leo walikuja kwa ajili ya kuja kuonyesha reaction yao, lakini haijakuwa bahati, tumeangusha alama mbili leo. Ni nafasi sasa ya viongozi wa klabu yetu Young Africans Sports Club. Umeshamalizika mzunguko wa kwanza, wakaketi chini kufanya tathmini ya timu kwa mzunguko wa kwanza, alafu kuangalia kama kuna maeneo ya kuboresha kwa mzunguko wa pili, basi maeneo hayo yafanyiwe kazi, kwa sababu kwa mwenendo huu wa kupata sare mfululizo si mwenendo ambao unakupa picha nzuri kwa timu ambayo inataka kuwania ubingwa wake. Sisi ni mabingwa watetezi, lazima tuwe na hizo karakta za kuweza kuwa na ushindani wa kuweza kutetea ubingwa wetu. Ukiangalia tuna drop point katika michezo ambayo huwezi kuitarajia, na sio kwamba wapinzani wanacheza to the level ya kutusumbua. Ni mistake kidogo kidogo inatokea na moment zao wanaweza kuzitumia na kupata matokeo mazuri. Kwa naamini haijakuwa bahati nzuri kwetu, ni nafasi ya viongozi sasa kwenda kuketi chini kufanya tathmini ya timu. Bado tuna faida ya pointi moja kileleni kimahesabu, lakini tulikuwa na faida ya kuwa na pointi 4, 5, 6, lakini tumeangusha pointi wenyewe. Kwa naamini kuna nafasi ambayo viongozi wataketi na watafanya tathmini ya timu. Inaongeza pressure kwa maana ya ushindani, lakini ukiangalia tulikuwa na nafasi ya kwenda gap kubwa zaidi, pointi 4, pointi 5, pointi 6, lakini kila ambako opportunity inakuja ya kuongeza gap hatuitumii vizuri opportunity. Kwa hiyo ni kiasi cha kukaa chini na kutafakari.
kwa mashabiki ambao wamejitokeza hapa na uliwapa somo wasiweze kufanya hivyo.
Yes, kwanza ni wawe pongezi, wametoka mbali, wamekuja kuisupport timu leo na hawajapata kile ambacho walikuwa wanakitarajia. Hii inaonyesha kwamba wachezaji, viongozi, kuna deni ambalo wanalo kwa mashabiki na lazima tukalifanyie kazi. Tunawalipa furaha watu wetu ambao wanasafiri kutoka mbali wanakuja kuisupport timu na timu haipati matokeo mazuri.
Mwenyekiti, ukiacha pia hii pati ya optic pamoja na uwanja, tumesema dirisha la usajili limekwisha fungwa. Unaamini mara baada ya tathmini itakayofanyika bado mna nafasi ya kukaa sawa sawa licha pia
Yes, tuna nafasi ya kukaa sawa, sio kukaa sawa, tuna nafasi ya kuchukua ubingwa. Hapa tuna faida ya pointi moja kileleni, lakini tunazungumza kwamba palikuwa pana fursa ya kuwa na gap kubwa zaidi ya pointi. Tunayo faida bado ya pointi, lakini tuna nafasi ya pointi 4, pointi 5 kuendelea juu. Kwa hichi ambacho kimetokea, tunakwenda kufanya tathmini kuangalia where to improve. Lazima kuna mahala patakuwa panatakiwa pa improve, na hapo tutakwenda kupangalia na kufanyia kazi inshallah.
tegemee pengine panga
Tuna siku hapa no. Wewe usiwaze tu mambo ya panga panga. Huyu mwana anaforce panga panga. Tathmini inaweza kwenda kuwa sehemu nyingine kabisa. Wewe usiwaze mambo ya panga. Tuna siku kama 12 hapa ligi itasimama. 10 nafikiri ligi itasimama. Kwa hiyo uongozi utakuwa na fursa ya kuitazama timu na kufanya tathmini ya kina kabisa inshallah.
Mwenyekiti, nikupe pole, mapanga yako jana yalikuwa mengi sana kuhusiana na bwana mdogo wa kupiga cross, makala nyingi zimetolewa na leo tena moto mwingine wa mapanga unaongezeka, unawaambia nini?
Ndio ukubwa huo. Ukubwa jalala, mimi si mtu mzima. Ukubwa jalala. Kwa hiyo ushazoea hayo.
Kwamba ujumbe umefika.
Ushazoea, wanasema ukiona bango limechanwa ujue ujumbe umesomwa huo.